Mambo vipi Tanzania bara na visiwani? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Faraja TV, lakini safari hii ni moja kwa moja kutoka Morogoro. Wanapaita mji kasoro maji ya bluu, yani mji kasoro bahari au mji kasoro pwani. Mimi naitwa Hakim Solaga. Kuna kitu ambacho kimetutoa kule tulikotoka, na maanisha Dar es Salaam mpaka kuja huku Morogoro, kwa maana ya kwamba tumekuja kuhudhuria kwa sababu sisi tumealikwa kama watu wa media kuja kuhudhuria uzinduzi wa klabu ya vijana wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Na hii hapa ni kolabo kati ya media mbili tofauti, Kuchele Media pamoja na Faraja Media. Nikukaribishe, karibu sana, kwa sababu kuna mengi mazuri tunaenda kuyasikia na kuyaona pia kutokea hapa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Usiondoke, kaa hapo hapo kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja. Kwa sababu hii hapa ni Faraja TV, mwangaza wa jamii. Chao.
Leo tunazindua klabu ya vijana wa Chuo Kikuu cha Waislamu wa Morogoro. Lengo kubwa ni kuwaweka vijana pamoja na pia kuandaa programs mbalimbali zinazohusiana na vijana, hasa katika masuala ya ajira, katika masuala ya kujitolea, katika masuala ya ushirikiano. Kupitia klabu hii ya Chuo Kikuu cha Waislamu, klabu ya vijana, tunategemea kwamba vijana na wanafunzi wote wanaosoma katika chuo hiki wataweza kufaidika na kupata fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia katika masomo yao, lakini pia hata baada ya masomo. Tuna imani pia kupitia klabu hii itakuwa ni chanzo kikubwa cha ajira kwa wanafunzi wengi, iwapo wanafunzi wataipokea vizuri na wataitumia vizuri klabu hii. Lakini pia tutashirikiana na kampuni na taasisi mbalimbali zikiwepo taasisi kama TAKUKURU, taasisi nyingine kama Kuchele Printing Media na vyombo vingine vyote vya habari ambavyo vitakuwa tayari kushirikiana na sisi. Lakini pia hatutosita kushirikiana na taasisi zote ambazo zipo chini ya serikali na taasisi nyingine ambazo ni za watu binafsi. Na leo tumeshukuru sana, wamekuja wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe ambao wana taasisi yao wanaendesha foundation yao, lakini pia Lale in Tanzania wamekuja. Tunashukuru sana kwa ujio wao. Kwa majina naitwa Shabir Nua Bigirwa, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro.
Habari zenu, naitwa Shabani Yusuf Mlongakweli, ni computer scientist, lakini pia ni volunteer na mentor. Tunafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza vijana kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Na leo nilialikwa hapa Muslim University of Morogoro kuja kuzindua club ambayo itakuwa ikilea vijana wa hapa Muslim University of Morogoro. Kwa kweli hii ni nafasi nzuri kwa vijana, hasa kwa huku Tanzania ambapo sehemu kubwa ya vijana huwa wakiwa kwenye vyuo wana focus kwenye technical skills zaidi, soft skills wanakuwa nazo chache. Kwa hiyo nafasi kama hizi za club pamoja na kujiattach kwenye NGO zinawapa nafasi ya wao kujifunza soft skills kama namna gani wanaweza kuwa viongozi, namna gani wanaweza kutatua matatizo yanayoikumba jamii na kadhalika. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wa MUM na wa vyuo vingine Tanzania kushiriki kwenye program kama hizi ili baadaye waweze kuwa na manufaa zaidi hata kwenye ajira, pamoja na technical skills ambazo zitaangaliwa, lakini pia kuna skills ambazo zitaangaliwa nyingine kwamba unawezaje kuwa kiongozi na unawezaje kutatua matatizo ambayo utakumbana nayo wakati ukiwa kazini. Asanteni sana.
Naitwa Beatrice Michael Kihanza, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Trisma Foundation Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Trisma Solution Limited. Kuna faida nyingi za kijana kuweza kujitolea. Kwanza kabisa unajijengea uwezo binafsi wa kufanya kazi na Tunasema team working, kwamba unafanya kazi na makundi tofauti tofauti kama kijana. Lakini mbali na hapo inakusaidia kupata network, unasema unajuana na fulani, unajuana na fulani. Hiyo inakusaidia hata baadaye unapotaka kufanya kazi zako binafsi, inakuwa ni rahisi ya wewe kuweza kufikia ile huduma au kuweza kufikia kile kitu ambacho unakuwa unakihitaji kwa wakati mwafaka. Tunajua vijana wa siku hizi tuna ndoto na tuna fikra pevu, lakini sasa tunaanzaje kuzifikia au tunawezaje kufika pale ambapo tunapotaka? Kitu cha kwanza ni kuweza kujitolea. Mimi nilijitolea, nakumbuka ilikuwa mwaka 2016 kwenye kampuni moja kutoka Norway. Sikuwa najua hata kwamba siku moja watakuja kurudi kusema kwamba Beatrice, tumekuja kwa ajili yako, lakini you can see today ni almost wanafunzi 60 kutoka Norway wanakuja kwa ajili ya taasisi yangu. Kwa hiyo the best thing ambayo kijana inabidi aanze kwanza ni kufanya volunteerism ambayo inakusaidia wewe kupata team working skills and networking. Kuweza kujitolea kwenye taasisi yetu ni kwanza hatuna sema, anza kasema kwa namna Kiswahili kusema kwamba nini, hatuna vigezo vyovyote. Mtu yoyote anaweza akaja kwa kuwasiliana na namba yetu ya ofisi ambayo ni 0766 60 34 29. Tunapatikana Morogoro.
Kwa majina naitwa Maria Quirini, ni representative wa kutoka Rally Tanzania. Rally Tanzania inafanya miradi mingi, lakini moja ya mradi ambao wanaofanya unaitwa Rally Tanzania Society, ambayo hii ni society ya vijana ambao wametoka kuvolunteer na Rally Tanzania, ambao kwa jina waga tunaitaga alumni. Kwa hiyo wale alumni walijiunga pamoja na wakaunda Rally Tanzania Society. Na Rally Tanzania Society sana sana inafanya miradi ya kuhusu mazingira. Mwaka jana mwanzoni mwaka 2017 walifanya kampeni yao inaitwa 50 million trees, ambayo yenyewe walikuwa wanalenga katika kupanda miti katika zones zote za Tanzania. Mimi nachopenda kuambia vijana, tuache kujibweteka. Najua tunasoma na tunapenda tukimaliza shule tuajiriwe, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa wewe kama kijana ujitofautishe. Na hivi vitu utavitoa wapi? Hivi vitu utavitoa katika baada ukienda kuvolunteer na organization tofauti tofauti, itawezesha wewe kukupa mwanya wa kujifunza mambo mengine tofauti kutoka kwa watu wengine wa nchini na ndani ya nchi. Vile vile inakutengenezea wewe unakuwa wewe kama wewe binafsi, kuna vitu ambavyo utajifunza ambavyo labda hukuwepo navyo hapo awali. Najua tunapenda kuajiriwa tupate hela, lakini kuajiriwa mpaka upate hela lazima kuna hatua uzifuate ili uonekane wewe uko tofauti na wenzio ili uweze kupata sasa hiyo ajira. Kwa hiyo tujitolee, na vile vile kujitolea huku inakuwa sio tu kwa ajili yako, lakini unakuwa unatoa mchango kwa jamii yetu pia. Kuna yale malengo 17 ya milenia ambayo lengo walitaja malengo yote, lakini walipoishia lengo la 17 waliishia partnership for the goal. Kwamba partnership for the goal maana yake nini? Kwamba watu wote tuje pamoja, tushikanane mikono katika kuleta maendeleo ya jamii zetu, ya Tanzania yetu, ya Afrika yetu na ya dunia nzima. Asante.
Kwa jina naitwa Scholastica Mbilinyi, ni moja kati ya vijana ambao wamefanya miradi na Rally Tanzania, ambayo kwa hiyo sasa ni kama ni alumni wa Rally Tanzania. Kwamba vijana wengi sana wa Kitanzania huwa wanaogopa kujitolea, kwa sababu mtu akiambiwa kwamba unaenda kujitolea hulipwi, nini ninachokipata cha faida zaidi? Kwa mtu anaona kwamba hakuna faida ya kujitolea, lakini kujitolea kuna faida nyingi sana. Kwa mfano mimi mwanzoni nilikuwa naogopa sana kusimama mbele za watu kuongea, lakini sasa hizi nimeweza kubuild confidence yangu kwamba nasimama popote pale, naongea, sina uoga. Vile vile nimekuwa yaani kuna vitu vingi sana ambavyo nimedevelop personally, alafu vile vile yaani I'm happy kwamba kwa zile jamii nilizozisaidia, kwamba sasa hizi ukienda katika zile jamii ambazo sisi tumeenda kuwasaidia wale watoto, sasa hizi wana vyoo bora, vile vile wana elimu ya kuhusu masuala yote ya usafi, wanajua jinsi ya kutibu maji, wanajua jinsi ya kunawa mikono na umuhimu wake tu, na umuhimu wake pia. Sio kwa sababu mtu anajua tu, lakini vile vile anajua umuhimu kwa nini afanye vitu hivyo. Sisi tunaamini kwamba ukimbadilisha mtoto utakuwa umebadilisha jamii, kwa sababu wazee wengi sana wataogopa kuanza mtu kumwambia kwenda kumbadilisha mzee, atakwambia hivi, nimeishi katika mfumo huu kwa muda mrefu, lakini ukienda kumbadilisha mtoto ni rahisi sana mtoto kuendelea. Vile vile mafanikio ambayo nimeyapata kwa kupitia kujitolea ni kwamba ni mmoja kati ya vijana 6 ambao wa Kitanzania wamechaguliwa kwa ajili ya kwenda kujitolea Nepal, ambao kwa sababu kutakuwa kuna ile mradi kama alivyosema mwenzangu kwamba kuhusu mradi wa exchange program, Excel program, kwamba tutaanza kwanza Norway, tutaenda kwa ajili ya training, alafu tukitoka Norway tutakuja Tanzania kwa ajili ya miezi 3, tutakuwa tunafanya review ya miradi yetu kama mradi wa Y4GG ambao Youth for Green Change, kwamba umeleta impact gani katika jamii yetu. Vile vile tukitoka tutaenda nchini Nepal kwa ajili ya kwenda kureview na kupanga strategies nyingine ya miradi kwa ajili ya kuendeleza vijana wa nchi zote hizi ambazo LALI imefanya kazi. Vijana ninachowashauri kwamba usiogope, kwamba usipuuze hatua zako. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ameanzisha initiative yake anaita Hatua Initiative, kwamba anakwambia usipuuze hatua yako. Kila hatua unayoichukua ni hatua kubwa sana katika maisha yako.
Mimi naitwa Amir Hamza, CEO wa Glintacon Services. Glintacon Services kwa ajili ya wanafunzi na ajili ya watu ambao wanataka kufanya biashara na wanaona kumbe wanashindwa kwa sababu ya hela au time yao, yani hawana time kwa sababu wana vitu vingi wanafanya. Kwa hiyo tumetoa program moja ambayo ukikuwa sehemu yoyote, mfano unafanya kazi kwenye kampuni nyingine au unasoma, unaweza kutengeneza hadi 100,000 kwa mwezi. Mfano kitu ambacho utafanya, utashauri rafiki yako, kumbe hii kitu ambacho huna au unataka kununua, nenda kwa kampuni fulani unanunua. Mfano kuna rafiki yako hana kompyuta, unaweza kushauri Glintacon Services, wanauza kompyuta nzuri, kwa hiyo sitajua kumbe hiki mteja tumetokea kutoka kwako. Kwa hiyo ukiuza kompyuta 5 unapata 100,000. Unaweza kupata kwa installments pia, unapata mara moja tu. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza kutembelea ofisi yetu hapa Morogoro, tunapatikana Masika kwenye barabara ya Nunge Hospitali, ukivuka daraja la kwanza, jengo la pili kushoto. Lakini pia unaweza kuandika namba ya simu 0762 67 66 11. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Hamid Suleiman Ahmad, mwanafunzi wa Muslim University of Morogoro mwaka wa 3, na pia ni kamishna wa mashindano ya basketball yanayojulikana kama Wuta Africa, ambayo kwa mara kwanza tumeyafanya Zanzibar tukishirikiana na Kuchele Media, na kwa mwaka huu inshallah tutafanya Morogoro ikishirikisha timu 16. Niko hapa Muslim University of Morogoro na leo kilichonileta hapa ilikuwa ni tuna lunch, kuna club na lunch ya wanafunzi kama vijana, umeona, ambayo inawashirikisha sisi vijana wajasiriamali na watu wanaojitolea kuvolunteer katika mambo mbalimbali. Na mimi kama kijana ambaye nimelelewa humu na ujuzi nimeupatia humu, nikajiongeza kupata fursa kupitia mitandao, nikapata fursa ambayo nikutana na hii kampuni ya Wuta, kwa jina inaitwa Wuta Apparel, ambayo iko ni Marekani, New York, na mimi ni mwakilishi wao wa kwanza kutoka Afrika ambaye na organize mashindano yao. Kwa hiyo nimeshirikiana na Faraja TV katika kuwajuza watu nini kitakachofanyika katika mji wa Morogoro.
Na mimi nishatoka huku nje. Mko getini?
Tunahitaji mchango wao, na kwa support kubwa kama ya Faraja TV ambao wanaitoa katika kuitangaza ligi yetu, tunashukuru tutapata wadau wengi. Na pia kwa jambo la leo tuliojumuika kama vijana, na washauri vijana wengi katika kujitolea, kwa sababu tusitegemee kabisa kwamba kwenye elimu tunaisoma darasani ndio itatufaa katika maisha, isipokuwa tunatakiwa tujiongeze katika mambo mengine tofauti tofauti katika jamii, kama Faraja ambao wanatoa kwa watu wanaotaka kujitolea na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo asanteni sana na nategemea tutakutana wote katika mashindano yangu haya. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Alfa Omari Senga, ni rais wa kampasi ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima WAMO Morogoro. Vijana inatakiwa wabadilike. Vijana inatakiwa waendane na hali nzima ya mfumo mzima wa maisha. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, napenda kuwaondoa hofu kabisa kwamba hata mimi Kama rais wa serikali ya wanachuo kampasi ya WAMO, taasisi ya elimu watu wazima Morogoro, na hili mimi nitalifikisha kwa wanachuo na serikali inayoiongoza kwa ujumla, na vile vile management ya pale chuoni. Nitawashauri tuone namna gani tunaweza tukavumbua na sisi vitu vingi ambavyo vitaleta mafanikio makubwa katika nchi yetu. Mfano sasa hivi rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anataka uchumi wa viwanda. Sasa uchumi wa viwanda hauwezi kupatikana bila kwa watu kukaa tu bila kupewa hamasa ya kufanya kazi. Pia nimejifunza mambo mengi sana ya katika hii klabu ya leo kwamba panatakiwa pawepo na mahusiano mazuri baina ya kampasi hizi jirani, vyuo vikuu hivi jirani, hususan hasa sisi viongozi kama marais wa vyuo ni lazima tuwe na zile mahusiano mazuri. Pia ndugu waandishi wa habari, kitu kingine cha msingi kabisa tulikuwa tunashauriana na rais mwenzangu wa serikali ya wanachuo MUM, ni kwa namna gani tunaweza tukawa na exposure zingine. Mfano nimejaribu kuongea naye hapa MUM kuna chama cha Kiswahili cha Wakama. Hichi chama sasa hivi kipo karibuni nchi nyingi za Afrika. Na juzi juzi hapa wameanzisha kituo kingine nchi ya Kongo. Kwa hiyo inaonyesha na kwa namna gani vijana tu wasikae wakabweteka. Tunahitaji mabadiliko katika nchi yetu, kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ni kwa namna gani tunaweza tukafanya kazi hapa, kazi tu watu tufanye kazi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Jambo lingine nimeongea na Mheshimiwa Rais wa kampasi ya MUM ni kwa namna gani tunaweza tukaendesha midahalo mbalimbali. Na midahalo hii ndiyo itakayoleta chachu kubwa katika vyuo vyetu hivi jirani hapa, vyuo vyetu jirani vya maeneo ya Morogoro, kudumisha amani na upendo katika vyuo vyetu hivi ili tuweza kufanikiwa malengo yaliyokusudiwa na Wizara ya Elimu hususan sasa kwa ujumla, maana wote tumekuja kutafuta elimu. Hivyo ni vitu vya msingi sana, ndugu waandishi wa habari, ambavyo tumejadiliana na Mheshimiwa Rais wa kampasi ya MUM Morogoro.